Mchungaji wa kanisa la New Life and Prayer Center PASTOR EZEKIEL ODERO ameweza kumiminia mke wake SARAH ODERO sifa tele. Ni baada ya kusimama naye kidete wakati ambapo aliweza kukamatwa na polisi na kuwekwa rumande. Akiongea baada ya kuachiliwa kutoka police custody, PASTOR EZEKIEL ODERO aliweza kumshukuru Mungu kwa kumpa mke bora kama SARAH ODERO. Kulingana na PASTOR EZEKIEL ODERO, mkewe SARAH ODERO aliweza kusimama naye kidete na hamna hata siku moja aliweza kuspenda a night in a bedroom. Alisema haya: "Huyu mama hajalala kwa bedroom yake tangu nilipokamatwa, analala kwa floor." Aliweza kwenda zaidi na kuweza kuspread a message of forgiveness kwa yeyote aliweza kuwa involved in his detention, na akasema kwamba hana grudge against anyone. Na wakati huo huo PASTOR EZEKIEL aliweza kuwashukuru washirika wake kwa kuweza kusimama naye kidete na kuexpress his gratitude that his church had been open for service to continue. Ezekiel aliweza kuachiliwa kutoka rumande siku ya Alhamisi baada ya kuspenda a whole week in police custody. Aliweza kukamatwa over alleged links to PASTOR PAUL MACKENZIE, who is accused of engaging in religious indoctrination that resulted in over 100 deaths. PASTOR EZEKIEL aliweza kureleasiwa kutoka rumande kwa kulipa bond na bill ya 3 million na 1.5 million each.